Ya watoto wa Mathare. Nimekuja na ninataka kumshukuru Mheshimiwa Oluoch. Amejenga ile dormitory ya watoto ambayo itachukua watoto 800. Na kwa sababu Oluoch amefanya kazi mzuri kujenga dormitory, mwalimu ameniambia ya kwamba mnahitaji madarasa, na mimi nitawapatia madarasa 10 kwa watoto hawa. Nitajenga mwenyewe madarasa 10 hapa St. Teresa's, ndio watoto wa Mathare wote wapate nafasi ya kusoma hapa Mathare St. Teresa's. Watu wa Mathare tunaelewana jameni? Vile vile primary school yetu hapa Mathare iko na watoto 1200. Mwalimu mkuu ameniambia ya kwamba, na mjumbe wetu hapa amenieleza ya kwamba kuna watoto ambao wanahitajika pale, inahitaji madarasa mengine 5. Mimi nataka niwaambie watu wa Mathare, watu wa 20 Seaters, tena tutajenga madarasa mengine hapa 5 ya primary school, ndio watoto wa hapa wapate nafasi ya kusoma, ili watoto wa Kenya wote wapatikane wakiwa darasani na sote tuweze kusukuma barabara hiyo tukwenda mbele. Mathare hoye! Hapa Mathare leo tunaenda kuanzisha affordable housing, nyumba 5,000 ya kwanza Mathare, ambayo itagharimu pesa serikali na vile vile itapatia makao watu wa Mathare. Muwe na affordable housing, muweze kuishi katika mazingira mazuri, tuondoe slums na tuhakikisha kwamba kila Mkenya anapata nafasi katika mji wa Nairobi na katika taifa letu la Kenya. Watu wa Mathare, tuendelee ama tuendelee bwana? Tuendelee ama tuendelee? Mimi pia nataka niwaeleze, tumekubaliana kama Kenya, hatutaki tena siasa ya ukabila na chuki na migawanyiko. Tunataka tuungane kama watu wa taifa moja, tukabiliane na changamoto za Kenya, tuzalishe chakula ya kutosha, tuondoe njaa, tuzalishe nafasi ya ajira ya kutosha, tuhakikishe vijana wetu wako na ajira, na tuzalishe uchumi, tuondoe umaskini, Kenya iweze kusonga mbele. Mimi nawauliza watu wa Mathare, jameni, munakubali tuungane ama tutengane? Munasema tuungane, tuondoe ukabila, tuondoe ubaguzi, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko. Hebu nione wala anasema tuungane jameni, tutembee pamoja kama watu wa Kenya. Basi hiyo maneno munajua, tulikubaliana na Raila Amolo Odinga na Wakenya wengine wote tutembee safari moja kama wananchi wa Kenya. Na mimi najua ya kwamba Nairobi inasema yes, twende mbele, tuunganishe Kenya, tuondoe ubaguzi, tuondoe chuki, tuzalishe Kenya ambayo iko na umoja ya Wakenya wote. Mimi ya kwamba tuko na program kubwa, tuko na program kubwa ambayo pia itahakikisha kwamba watu wa Mathare wanapata shule ya teknolojia. Leo naenda kuanzisha Technical Training College ya Mathare ambayo itagharimu serikali milioni 100. Tuhakikishe ya kwamba vijana wa Mathare, vile vijana wa sehemu zingine wanapata nafasi ya kwenda kwa Technical Training College, pia vijana wa Mathare wapate nafasi ya kusoma ufundi, teknolojia, ndio Mathare ijumuishwe na Kenya ingine katika safari ya kwenda mbele. Mathare hoye! Vijana wa Mathare, mmenielewa?
Watu wetu wa Mathare, kwanza kabisa tunashukuru Rais kwa kutembea hapa. Kitu ya kwanza, Rais amekuja hapa ni kwa sababu ya elimu ya watoto wa Mathare. Elimu ndio itawasawazisha watoto wetu wote wa Kenya ili tuwe taifa nzuri. Kitu ya pili ambayo imeleta rais hapa Ni kuhakikisha kwamba hii Kenya yetu mambo ya maendeleo imechukua nafasi ya kwanza kabla ya mambo ya siasa. Jambo la mwisho ambayo limeleta rais hapa ni kusema ya kwamba ili nchi yetu isonge mbele, lazima tuwe nchi moja, taifa moja, tuachane na ubaguzi wa vyama, ya ukabila, ya dini, tuwe taifa moja. Mathare oye! Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, niko
Mathare oye! Mheshimiwa Rais amekuja hapa mambo ya maendeleo. Kitu ya kwanza, Rais amekuja hapa kwa sababu ya shule yetu ya TVET. Hiyo TVET itahakikisha vijana wengi wamepata ufundi ili waweze kujisaidia kimaisha. Jambo la pili, Rais amekuja hapa mambo ya affordable housing. Alikuja hapa last year akaahidi manyumba na amerudi leo kuanzisha hiyo manyumba. Kitu ya tatu ambayo imetuleta hapa ni mambo ya hospitali ambayo county government imefanya hapa na sisi kama national government tunashirikiana. Jambo la mwisho ambalo nataka kusema ni kwamba mmeona juzi rais na aliyekuwa waziri mkuu sasa wamesema wangetaka sisi zote kama taifa la Kenya tuwe na umoja, tuachane na ubaguzi wa kikabila, ubaguzi wa kidini, tuwe taifa moja ili tusonge mbele tukiwa pamoja. Kwa hivyo mimi nawauliza tuunge mkono rais wetu, tuunge mkono serikali na national government na county government ziendelee kufanya kazi pamoja. Wacha sasa nimuite governor.
Aya, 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 Mathare oye! Mathare wapi Mbwekse? Wapi Mbwekse? Mathare, mnajua mimi nawapenda, mimi nawadhamini, mimi nawalombo tov. Watu wangu, asanteni kwa kutushikilia, kwa kukaribisha rais wetu na deputy president, si ndio hiyo? Saizi vile tumekuwa kule ndani, watoto wameniambia kitu, ati kila siku wanapata chakula na shilingi 5 na wanafurahia. Tumejenga jiko 17, tunalisha watoto 300,000 kila siku Nairobi kwa shilingi 5. Wamama mnafurahia hiyo? Wamama mnafurahia hiyo? Sasa mmesikia vile mdosi amesema, tunataka Nairobi ambayo tutaungana sisi wote. Hakuna shida ya Mkikuyu tofauti na ya Mjaluo, hakuna njaa ya Mkamba tofauti na ya Mkisii. Tubaki kitu kimoja kama watu wa Nairobi. Wangapi mnakubaliana? Ya mwisho, najua mavijana wengi wako kwa dimanga, si ndio hiyo? Na mavijana tunahitaji kazi. Umesikia mdosi amesemaje? Wengine 20,000 wataongezwa kwa Climate Works, na madem pia masingle mother. Yo kazi ikikuja, jameni, mko tayari kufanya kazi? Mko tayari? Mungu awabariki, asanteni sana. May God bless you. Mnapatanga dishi kweli kila siku na ni tamu? Niongeze nini? Nyama, chapo, chapati. Wangapi wanataka chapo? Lakini mnajua hiyo chapati, mnajua watoto wangapi wanalishwa Nairobi? Wale nalisha ni wangapi? 300,000. Sasa ndapika chapati 1,000,000. Nitaomba rais anisaidie na machine ya kutengeneza chapo, si ndio hiyo? Mkienda nyumbani mtasalimiana, mtasema nani amewasalimia na nani na nani. Asanteni sana, tunawapenda. God bless you.
Gavana ameniuliza ya kwamba ili tuongeze chapati kwa dishi ya Nairobi, ninunue machine ya kutengeneza chapo, na nimekubali nitamnunulia machine ya kutengeneza chapo.
Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua mashini ya kutengeneza chapo milioni 1. Hapa niko na mama wetu wa county, Mama Esther Passaris, wapi makofi? Hapa niko na MCA wetu. Huyu MCA wetu, wapi makofi ya MCA wetu? Aya, hawa nyinyi watoto simameni, simameni, kujeni, kujeni, kujeni. Kujeni, let us remove these children. Yeah, waende hivi so that they are not so that they not stampede. Aya, kujeni, kujeni. Wakuja hapa. Hapa niko na Mheshimiwa Kajwang', mbunge wetu.
Mathare oye! Wangapi wanakaribisha rais hapa Mathare? Asanteni sana Mathare, asanteni sana Mathare. Leo rais amekuja hapa Mathare kutusaidia kuzindua dormitory ya 800 seater capacity. Tunataka kushukuru rais kwa mambo ya infrastructure project zile zimeletwa na hapa kwa sababu ya mambo ya 8 billion Kenya shillings ile amepatia kila watoto. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Aya.
Ndio wameshikwa. Wamemng'ang'ania.
Nataka niwaeleze watu wa Mathare hapa kwa hii kiwanja, mimi nitawajengea shule madarasa 12. Huyu muungwana mjumbe wenu amepanga, na mimi nitawaongezea madarasa mengi zaidi mpaka watoto wa hapa wote wapate nafasi ya kusoma. Munataka watoto wenu wasome? Si munataka watoto wenu wasome? Na hii mahali haijawahi kuwa na shule. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba watoto wa Mathare, watoto wa Mabatini watapata nafasi ya kusoma kama watoto wa Kenya wengine. Na mimi nitahakikisha ya kwamba tumejenga uhusiano mzuri na watu wa hapa Mathare na watu wa Mabatini, ndio watoto wao wapate nafasi ya kusoma. Vile vile mimi najua hapa Mabatini kuna watu hawana stima. Hapa stima iko na shida. Pia nimekuja na waziri wa mambo ya stima, ndio akuje ahakikishe ya kwamba ile stima ilizimwa tunaanzisha, na nimempatia miezi 4 ahakikishe ya kwamba kuna stima sehemu hii. Otherwise, watu wa Mathare nawapenda sana. Asante kwa kutukaribisha. Vijana wa hapa Mathare, mimi nataka niwahakikishie, wakati tunaajiri wale vijana wa Climate Works, vijana wa hapa pia watapata nafasi ya kuajiriwa kwa mambo ya kazi mtaani, ndio vijana wa hapa pia wachangie katika kuendesha Nairobi mbele. Nawapenda sana, asanteni, Mungu awabariki. Thank you very much. Niko hapa na mjumbe wenu Bwana Oluoch, niko na gavana wetu Sakaja yuko area, niko na deputy president pale Mheshimiwa Professor Kithure Kindiki, na sisi wote ni timu moja. Asanteni sana.
Hata iende kabisa. Haina bendera. Yes, naona askari wake. Wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie kwa hewa watu wa Mathare. Asanteni sana. Mimi niko hapa leo kwa sababu ya maendeleo ya Nairobi County, na nimesema ya kwamba hatuwezi kukubali tena sehemu yoyote ya Kenya ibaki nyuma. Hii Mathare imehangaika siku nyingi. Hapa watoto wengi hawaendi shule. Ni kweli ama si kweli jameni? Si watoto wengi hawana nafasi ya kwenda shule? Leo mimi nimekuja na huyo Oluoch na tumekubaliana hapa Mabatini tunajenga shule ya primary school hapa Mabatini, tunaweka madarasa 20 ili watoto wa Mathare, watoto wa Mabatini, watoto wa hapa Gitathuru wapate nafasi ya kusoma. Tunaelewana jameni? Ya pili, tumekubaliana vile vile ya kwamba hapa Mathare ilichelewa kwa mambo ya Technical Training College. Sasa tumekubaliana ya kwamba Mathare hapa leo tunaanzisha Technical Training College ya Mathare ambayo itapatia vijana wa Mathare nafasi ya kusoma ufundi, teknolojia na masomo ingine ili vijana wa Mathare waweze kuchangia katika kwenda mbele, wapate nafasi pia ya kupata ajira, ya kupata ujuzi, ya kupata taaluma mbalimbali, ndio waweze kujimudu na kujisimamia. Mathare hoye! Mathare hoye! Vile vile mimi nimekuja hapa na Waziri Opiyo Wandayi, waziri wa stima, kwa sababu hii Mathare iko kwa giza. Ni kweli ama si kweli? Sasa wewe waziri, ndani ya miezi 4 mimi nataka watu wa Mathare waakishe taa kama watu wa sehemu zingine ya city ya Nairobi. By August, kufikia mwezi wa 8, hii Mathare ambayo imekuwa kwa giza, hii hospital ward ambayo imekuwa kwa giza, tuwakishe stima. Hakuna vile mji wa Nairobi inaweza kukosa stima. Kwa hivyo wewe waziri, pangana na watu yako, ile kazi inatakana ifanyike ifanyike, ndio watu wa Mathare, watu wa hapa Gitathuru, watu wa Soweto, watu wa hospital ward wawakishe stima. Sababu ya watoto wa Mathare. Nimekuja na ninataka kumshukuru Mheshimiwa Oluoch Amejenga ile dormitory ya watoto ambayo itachukua watoto 800. Na kwa sababu Oluoch amefanya kazi mzuri kujenga dormitory, mwalimu ameniambia ya kwamba mnahitaji madarasa, na mimi nitawapatia madarasa 10 kwa watoto hawa. Nitajenga mwenyewe madarasa 10 hapa St. Teresa's, ndio watoto wa Mathare wote wapate nafasi ya kusoma hapa Mathare St. Teresa's. Watu wa Mathare tunaelewana jameni? Vile vile primary school yetu hapa Mathare iko na watoto 1200. Mwalimu mkuu ameniambia ya kwamba na mjumbe wetu hapa amenieleza ya kwamba kuna watoto ambao wanahitajika pale, inahitaji madarasa mengine 5. Mimi nataka niwaambie watu wa Mathare, watu wa 26ers, tena tutajenga madarasa mengine hapa 5 ya primary school, ndio watoto wa hapa wapate nafasi ya kusoma, ili watoto wa Kenya wote wapatikane wakiwa darasani na sote tuweze kusukuma barabara hiyo tukwenda mbele. Mathare hoye! Mathare hoye! Mimi nataka niwaambie watu wa Mathare, jana tulianzisha mpango wa Climate Works, ile regeneration ya Nairobi, na nimesema jana vijana 18,000 zaidi waajiriwe katika ile mambo ya kazi mtaani ya Climate Works. Vijana wa Mathare, mko tayari ama mko tayari? Hebu nione wale vijana wa Mathare wanasema wako tayari kwa mambo ya kazi hiyo. Very good. Mimi vile vile nataka niwaeleze ya kwamba tuko na program kubwa. Tuko na program kubwa ambayo pia itahakikisha kwamba watu wa Mathare wanapata shule ya teknolojia. Leo naenda kuanzisha Technical Training College ya Mathare ambayo itagharimu serikali milioni 100. Tuhakikishe ya kwamba vijana wa Mathare, vile vijana wa sehemu zingine wanapata nafasi ya kwenda kwa Technical Training College, pia vijana wa Mathare wapate nafasi ya kusoma ufundi, teknolojia, ndio Mathare ijumuishwe na Kenya ingine katika safari ya kwenda mbele. Mathare hoye! Vijana wa Mathare, mmenielewa? Sasa mutapata nafasi, na mimi nataka nimshukuru mjumbe wenu kwa kufanya hiyo kazi pamoja na mimi. Vile vile hapa Mathare leo tunaenda kuanzisha affordable housing, nyumba 5,000 ya kwanza Mathare, ambayo itagharimu pesa serikali na vile vile itapatia makao watu wa Mathare. Muwe na affordable housing, muweze kuishi katika mazingira mazuri, tuondoe slums na tuhakikisha kwamba kila Mkenya anapata nafasi katika mji wa Nairobi na katika taifa letu la Kenya. Watu wa Mathare, tuendelee ama tuendelee bwana? Tuendelee ama tuendelee? Mimi pia nataka niwaeleze, tumekubaliana kama Kenya, hatutaki tena siasa ya ukabila na chuki na migawanyiko. Tunataka tuungane kama watu wa taifa moja, tukabiliane na changamoto za Kenya, tuzalishe chakula ya kutosha, tuondoe njaa, tuzalishe na nafasi ya ajira ya kutosha, tuhakikishe vijana wetu wako na ajira, na tuzalishe uchumi, tuondoe umaskini, Kenya iweze kusonga mbele. Mimi nawauliza watu wa Mathare, jameni, munakubali tuungane ama tutengane? Munasema tuungane, tuondoe ukabila, tuondoe ubaguzi, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko. Hebu nione wala anasema tuungane, jameni, tutembee pamoja kama watu wa Kenya. Basi hiyo maneno munajua, tulikubaliana na Raila Amolo Odinga na Wakenya wengine wote tutembee safari moja kama wananchi wa Kenya. Na mimi najua ya kwamba Nairobi inasema yes, twende mbele, tuunganishe Kenya, tuondoe ubaguzi, tuondoe chuki, tuzalishe Kenya ambayo iko na umoja ya Wakenya wote.
Mimi nachukua nafasi hii kwa sababu niko na viongozi wengi. Wacha nimuulize naibu wa rais, Deputy President wa Republic of Kenya, Mheshimiwa Professor Kithure Kindiki asalimie watu wa Mathare.
Oye! Watu wetu wa Mathare, kwanza kabisa tunashukuru rais kwa kutembea hapa. Kitu ya kwanza, rais amekuja hapa ni kwa sababu ya elimu ya watoto wa Mathare. Elimu ndio itawasawazisha watoto wetu wote wa Kenya ili tuwe taifa nzuri. Kitu ya pili ambayo imeleta rais hapa ni kuhakikisha kwamba hii Kenya yetu mambo ya maendeleo imechukua nafasi ya kwanza kabla ya mambo ya siasa. Jambo la mwisho ambayo limeleta rais hapa ni kusema ya kwamba ili nchi yetu isonge mbele lazima tuwe nchi moja, taifa moja, tuachane na ubaguzi wa vyama, ya ukabila, ya dini, tuwe taifa moja. Mathare oye! Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, niko na gavana huyo Mheshimiwa Sakaja.
Aya, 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 Mathare oye! Mathare wapi Mbwekse? Wapi Mbwekse? Mathare, mnajua mimi nawapenda, mimi nawadhamini, mimi nawalombo tov. Watu wangu, asanteni kwa kutushikilia, kwa kukaribisha rais wetu na deputy president, ndio hiyo? Saizi vile tumekuwa kule ndani, watoto wameniambia kitu, ati kila siku wanapata chakula na shilingi 5 na wanafurahia. Tumejenga jiko 17, tunalisha watoto 300,000 kila siku Nairobi kwa shilingi 5. Wamama mnafurahia hiyo? Wamama mnafurahia hiyo? Sasa mmesikia vile mdosi amesema, tunataka Nairobi ambayo tutaungana sisi wote. Hakuna shida ya Mkikuyu tofauti na ya Mjaluo, hakuna njaa ya Mkamba tofauti na ya Mkisii. Tubaki kitu kimoja kama watu wa Nairobi. Wangapi mnakubaliana? Ya mwisho, najua mavijana wengi wako kwa dimanga, si ndio hiyo? Na mavijana tunahitaji kazi. Mmesikia mdosi amesemaje? Wengine 20,000 wataongezwa kwa Climate Works, na madem pia masingle mother. Yo kazi ikikuja, jameni, mko tayari kufanya kazi? Mko tayari? Mungu awabariki, asanteni sana. May God bless you.
Haya, Mheshimiwa Oluoch awasalimie.
Mathare oye! Wangapi wanakaribisha rais hapa Mathare? Asanteni sana Mathare, asanteni sana Mathare. Leo rais amekuja hapa Mathare kutusaidia kuzindua dormitory ya 800 seater capacity. Tunataka kushukuru rais kwa mambo ya infrastructure project zile zimeletwa na hapa kwa sababu ya mambo ya 8 billion Kenya shillings ile amepatia kila watoto. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, hapa na mrembo anaitwa Susan Suzi, MCA wetu wa area anaitwa Suzi. Wakati Suzi anangojea hapo, niko pale na mama wetu wa county, Mama Esther Passaris, mpigeni makofi. Niko na chairman wetu wa ODM Nairobi anaitwa Aladwa, mpigeni makofi. Niko na Orero mbunge wa Kibra, mpigeni makofi. Niko pale na bwana Karauri mbunge wetu wa Kasarani, mpigeni makofi. Niko na Kajwang mbunge wetu wa Ruaraka, mpigeni makofi. Wewe Suzi, sema kitu.
Sakaja oye!
His Excellency, karibu Mlango Kubwa tena. Tunashukuru sana. Na His Excellency, tunakuomba affordable house zikianza, hao vijana wetu wapate kazi. Na pia tunaomba kazi za vijana ziweze kurudi, watu waweze kuendelea na kazi. Mlango Kubwa tunakupenda na Mlango Kubwa ni kwako. Asanteni.
Viongozi wengine, niko na timu Wanyonyi kutoka Westlands yuko hapa. Asante sana timu. Niko na Jalash Jalango, mbunge wetu wa Lang'ata yuko area, na sisi wote ni timu moja. Asanteni sana Mathare, tuna Walombotof, tunawapenda. Mungu awabariki na tuendelee mbele kwa pamoja. Thank you very much and God bless you. Asante sana. Asante sana Mathare. Thank you.
Uone Suzi ndiye amepanga. Huyo atashikishwa hapo na rungu na GSU. Unajua boss ameanza kumove na crowd eh? Hii crowd tutamalizia nayo. Hii crowd tutamalizana nayo jamani.